Hivi kuna hizi nguo tutatoa. Tutakosana, achana hizi nguo zangu. Tutakosana. Tutakosana cha ujinga.
Toka hapa. Unataka kunipiga sasa?
Nataka nirudishe hizi nguo zangu. Ukijaribu kutoa tena walai.
Unataka kunipiga?
Yo, wagwan, this is Twin Stars Africana and my name is Ian. I'm back with another prank. So, tangu kitambo, since tuingie campus, since tuanze kujikalisha, I've been living with my twin for the longest time. Hatujai separate, tumekuwa tukiishi kwa nyumba moja. Kuja tulianza, tukahama, bado tukahama pamoja. But now imefika to a point yenye nataka ni prank nimwambie, manze, kuna vile mimi nimechoka kukaa pamoja na yeye, nataka kutoka. Yeah. Now I want to tell him that nataka kwenda kuishi na my girlfriend. Nimwambie nataka kumove in na my girlfriend. Mimi sitaki kuishi na yeye tena, yeye akae peke yake, tutakuwa tunapatana, tunaenda shoots pamoja. Yeah, nataka nione vile atafanya. Na sijui nashtuka juu sijui vile ata react. Maybe ataniambia sawa, maybe atakataa, I don't know. So ametoka, nataka akirudi anipate nikipanga manguo. Akiniuliza nini nimwambie, manze mimi nadai kutoka. Tuone vile ata react. Akisema ni sawa nitoke, nitaona pia amechoka kukaa na mimi. Akisema nisitoke, najua anataka kuendelea kukaa na mimi, si ndio? Yeah, let's do this, man. And make sure before you watch this video, make sure you subscribe, share and comment. Share with your friends, ndio? Yeah, let's do this. Yeah, so guys, nimeficha kamera. Nimeweka place haiwezi ona. And suitcase ndio hii hapa. Hapa ndo nitaweka manguo. Atanipata nikiweka manguo hapa. Then nataka ni change, nivae kama mtu anakaa nikaa natoka. Si unaona vile nakaa saa hizi. Haiwezi amini natoka. Nataka ni change apate kama nimevaa. Ndo aamini ni kutoka natoka. Tuone vile atasema, si ndio? Let's do this, guys. Let's do it. Yeah. So guys, niko ready. Na kama tunataka kuenda, si ndio? Yeah. Sasa tungoje akuje. Ameniambia nimemcall akaniambia ako almost. Akaniambia ako almost kufika. Sasa nataka afike. Anipate na namaliza kupanga panga nimwambie mimi nimechelewa manze, nafaa kutoka. Tuone vile atafanya, si ndio? Acha tumngoje. In the meantime, I guess nitakuwa napangia manguo hapa hivi. Hapa hivi. Hapa iko sawa. Sasa nianze kuziweka moja moja before afike. Yo guys, ako karibu kufika, ndo anafika saa hizi. Manze niko nervous, sijui sijazoea kupiga hizi vitu lakini tazoea tu. Sana nataka akiingia anipate hapa ndo naeka hizi manguo. Nione vile ata react. Acha tuone. Sawa sawa.
Niko makasha.
Aye. Rada. Ufiti?
Usikii bado hajamalizia hadi kutoa hizo vitu.
Walai.
Sijui anataka aje.
Ah, sasa natuweka jo.
Na nimeenda hiyo safari yote hadi heri ninge nini, heri tu ningekaa huko.
Ningekaa tu.
Bana, alafu rada.
Si nakunja kunja hapa manguo 1 2 1 2.
Naona unakunja nguo lakini mbona zina kwa bag?
Daiman nataka kutoka.
Kutoka kwenda?
Kutoka like.
Kwenda wapi?
Nataka kutoka man, nikuachie huku, nikuachie hii nyumba. Nikuachie hii nyumba huku unatulia huku peke yako ama manzi yako akikuja mnatulia na yeye peke yenu bila kusumbuliwa.
Huu ni mchezo uko nayo wewe. Lakini hizi nguo kwani si hizi nguo ni zetu, mbona unaweka kwa bag?
Okay.
Unazipeleka wapi?
Sinaenda nazo.
Wapi?
Siku hizi sina nakwambia nahama buda na niko naenda kuishi na
Acha jokes bana.
eh?
Tunaenda kuishi wapi?
Naenda kuishi na manzi yangu man. Unajua unataka ona kama ni jokes niko nazo.
Acha kunipima.
Sikupimi.
Si nguo ndo tunakujanga tukiweka kwa wardrobe, mbona unaweka kwa nini?
Si ni juu natoka ni nini ugeta hapo natoka buda natoka naenda. Kwanza nimechelewa ni aje. Nilikuwa nafaa hadi sijui ni bahati hadi umenipata.
Ngoja ngoja ngoja. Si sasa utoke uende wapi na unaishingi huku msee?
Ni bahati umenipata. Sasa tumekuwa watu wakubwa maana hatuwezi ishi pamoja tena kila time.
Aha.
Tushakuwa watu wa bigi.
Eh.
Yeah. Ama
So unaenda kuishi wapi?
si ako ame nini ame move in.
Nani?
Area tu yani si mbali sana.
Acha kunipima bana.
Yeah.
Acha kunipima man.
Si kupima ni ukweli. Haya.
Sasa utoke aje huku uende ukaishi na manzi yako msee?
Kwani ni kitu kubwa. Wewe hujasikia watu wanaishi na magirlfriend wao.
Mwanaume mgani anaenda kwa nyumba ya msichana amekomboa?
Haijalishi nyumba ni ya nani. Mwenye mnaishi na yeye ndo anajalisha.
Kwani nini mbaya na huku? Kwani sasa utoshei huku ama?
Bana kuna kitu inaitwa privacy. Privacy. Unaget?
Sasa ni privacy aina gani unataka? Kwani mimi ni privacy gani sikupei?
Privacy ni si lazima ushinde unajua mambo yangu, nimeingia saa ngapi, nimetoka saa ngapi, nimeleta nani, nafanya nini.
Sasa kwani mimi nikijua, kwani mimi ni mzazi na nikijua na kuuliza ama kitu kaa hiyo?
Si mambo na uzazi. Tumekuwa watu wakubwa sasa, si watoto tena. Kwani tutaishi pamoja hadi tuzeeke?
Sasa wewe nikuulize, unasema ni privacy.
Eh?
Ni privacy gani sikupeangi? Ati na kuchunguza umeingia masaa ngapi? Kwani mimi nakuulizanga?
Si mambo na kuniuliza, lakini mara nikiongea na simu unasikiza ma phone call zangu.
Eh, eh. Sasa nakwambia mimi nasikizanga phone call zako. Si pia mimi niko na shughuli zangu msee.
Sijakataa kwa shughuli zako. Mara manzi yangu akikuja utoki.
Aha.
Utoki, umeshinda umekaa hapa ni kama ni girlfriend wetu sisi wote.
Okay, sasa niende wapi usiku? Niende wapi usiku?
Unafaa unajua kwenye unaenda. Sasa si kushindanga hapa hivi.
Sasa mimi nikuwe natoka kwangu juu ya mtu. Na si manzia na azi.
Eh, unakosa hadi kutoka.
Hiyo nayo iwezi.
Eh, sasa ni sawa, nakwambia juu hizo reasons zote ndio maana naenda.
Kama ni mchana ni sawa, lakini sasa usiku.
Wewe kwani huwezi ishi solo? Sio ni mtu mkubwa.
Mimi hadi sina shida na kuishi solo, si ati nini, lakini nakuuliza aje tunaenda kuishi kwa msichana.
Shinda hapo ukiuliza aje.
Alafu za kushoot.
Shoot kwani naenda kunini?
Kunini?
Si shoot nitakuwa natokea ama?
Sasa tutakuwa natokea kama venye tunaitanga wasi wengine wakuja shoot huku na wewe ni wa huku.
Shoot nitakuwa natokea, nakuja tunapiga shoot safi, narudi kwangu.
Hadi viatu.
Eh. Kwani nabeba hadi pia kaa zote. Si ni zangu ama?
Hii sasa hii ni ufala gani msee umeanza?
Ngoja ni kuonyesha niko serious, juu na niko jokes. Lakini uje mama akikuuliza mwambie bado tunaishi na pamoja.
Hakuna, siwezi mwambia tuishi pamoja. Juu hadi wewe hadi si kwani si hadi mtu kama ni kutoka anatoka na notice msee, unaambia mtu unapanga kutoka lakini hadi
Notice kwani wewe ni landlord nikupea notice ati natoka. Notice mimi nakupea. Wewe niko na
sasa alafu mimi nabaki aje huku?
si utakuwa unatulia man, ni tuko tunabonga. Hiyo lapi kwanza nataka niende nayo jo.
Ezi. Hakuna kitu unabeba lakini hakuna mahali unaenda.
Kuna pale na sura utanifungia nisiende.
Siwezi kufungia lakini sasa
Acha ujinga wewe. Utanifungia aje nisiende buda. Mimi si mtoto.
wewe kwanza unajua tunafaa kushoot pamoja kila siku kila siku.
I'm not a kid man.
Sasa utakuwa unatoka huku na unakuja kushoot.
Eh, nitakuwa natoka huko nakuja na shoot.
Kwanza amehamia wapi?
Amehamia tu hizi area tu. Si mbali, si mbali sana but nika distance, nika distance. Bolt ni kitu kama 3 so hivi.
Bolt. Sasa tuanze tena mambo ya budget tukitaka kushoot, mambo ya fare sijui ni nini.
Sitakuwa nakuja na mat. 30 bob.
Sasa utashinda ukionekana kwa mat msanii mzima.
Nitakuwa navaa mask. Hiyo lapi maana nitakubeba. Unajua mimi naitumianga sana.
Hakuna kitu unabeba maana hakuna mahali unaenda. Na mimi hadi ikizidi nitapigia madhe juu sasa sisi tunafaa kuishi pamoja msee, bado tujafika kunini.
Si ni watu wakubwa sasa unashinda hapo umeambia mama si ni watu wakubwa.
Sikatai sisi ni watu wakubwa lakini ile siku tunafaa kuseparate kukaa different different, ile siku tunaweza kujilipia rent, ulipe rent huko na mimi nilipe rent huko.
Kwani sasa hatuwezi lipa?
Si kwenda kuishi kwa watu, hadi ni picha gani unaonyeshana huko nje msee.
Kwani si analipa rent? Hatuna.
Eh, analipa lakini si unalipa. Wewe ndio unajua nani anamlipia.
Si ni anajilipia buda.
Unajua aje wewe?
Eh, si akona kazi.
Usijange mastori msee, unaenda kuishi kwa dem alafu mwenye nyumba anakaa, wacha ujinga.
Ah, wezi.
So unataka huko nje tuonekane ni kama tumeshindwa kujilipia rent, unaenda kuishi kwa wenyewe msee.
Usisikize stories za watu, fikiria hizo ni stories zetu. Buda ni mapenzi buda.
Wewe hadi bonga leta brand yako man. Angalia hata brand yako bana.
Mimi nataka brand nyingine na kwenye naishi.
Si unaishaje kwa wenyewe kwani huwezi jilipia nyumba ukae kwako man?
Yeah, I want to spend more time with her.
Haya, haya, haya.
I want to spend more time with her, bro. Unajua hata nikwambie Ukipenda mtu bro, unasikia tu kukaa na yeye tu kila time.
Cheki. Ah. Ilifika hapa saa ngapi? Ilifika hapa lini man?
Bana, ukipenda mtu unafaa unakaa na yeye, mna spend time, mna bond, mna create your chemistry.
Ilifika hapa lini mzee?
Si nimekuwa nikikwambia nitatoka tu.
Na si ukianza kudate nilikwambia kudate isi affect kazi yetu. Masaa hizi ni gani? Unajua tunaweza kushoot pamoja mara mingi juu tunaishi pamoja. Tukitaka kwenda mahali tutoka hapa pamoja tunaenda tunashoot. Kama tunashoot huko kwa nyumba tunaamka tunashoot. Sasa ukienda kuishi mahali ingine alafu mimi nakwenda sina nimecall hapa ati come to shoot, come to shoot, come tuende shoot. Hizo ni gani?
Si mambo na kunicall, mimi mwenyewe najua tunafaa kushoot. So nitakuwa naamka asubuhi nakuja. Unajua mtu anaamka anaenda kazi. Naamka huko asubuhi, naingia kazi. Nakuja huku kazi.
Wewe mwenyewe ukiwa na demu yako huku amkangi mapema. Ukiishi huko
Rectify.
utaikam.
Rectify.
Lakini man cheki hakuna.
Alafu kitu kingine pia kupikiwa. Unajua acha nikwambie, hizo machakula sisi tunajipikianga hapa. Sasa tumerudia hapa ugali daily, ugali, ugali, ugali.
Oh, saizi ndio umejua ugali si poa.
Unajua ukiishi na girlfriend anakupikia ma spaghetti, makuku nini. Budadi mwili unajenga poa, unacheki?
Cheki, acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga.
Unajenga mwili vizuri. Sasa
Sasa hivi umeamua kufocus na mapenzi badala ya kufocus na kazi.
si mapenzi, kazi nitakuwa natokea.
Unajua uko na miaka ngapi msee? Uko na miaka 20, 21. Badala ushughulike na kutengeneza future yako, unataka kushughulika na mapenzi. Okay, mapenzi si mbaya lakini ati imefika mahali unataka kutoka huko ndio uende ukaishi kwa msichana man.
Bana, usikie hadi nikawa ni advice bana. Ni advice na tuko same age. Ni advice saa nini aje sijui. Ah, hadi acha usijifanye hapa vile unajua.
Si ati nakuadvise na kuambia ukweli. Hakuna venye utafocus na mtu badala ufocus na maisha yako saa hizi.
Focus na mtu unaishi tu na yeye buda. Vile mtu anahanga na bibi yake.
Sa at the age of 20 umeweza kuishi na bibi?
Unajua the more mnakaa pamoja, the more mnajenga na ma ideas, pia yeye anapea ma ideas vitu anaweza fanya. Pia yeye ananipea ma ideas.
Oh, sasa mimi idea zangu sasa hazitoshi.
Alafu siwezi kuwa mimi.
Idea zetu sasa, idea zangu hazitoshi, sasa kuna kutafuta idea zingine, idea mahali nyingine.
Kwa nini inafikanga una feel you need someone, like unahitaji mtu bro, mtu close person.
Si mnapatananga lakini, si mnapatananga. Sasa okay, essence ya kuishi pamoja ni gani?
Hiyo si enough. Hiyo si kupatana si enough. Kupatana siku mbili tatu si enough. Girlfriend anafaa mtu anaishi na yeye, unamsoma poa, unamuunderstand vitu anapitia.
Sasa unataka kufocus na kuunderstand vitu vile mtu mwingine anapitia instead of focus na maisha yako.
Shika simu yangu hadi nimpigie nimuulize kama ako nini.
Kama ako nini?
Nimwambie niko karibu kuenda. Alikuwa ananiambia nikitoka nishow.
Hakuna mahali unaenda.
Ani request cab.
Hakuna mahali unaenda msee, hakuna mahali unaenda.
Alafu nitumie 3 so hivi ya cab.
Vizuri ni wewe. Kuna kitu nakutumia. Lakini wewe uko serious.
Wewe unakaa napaka nguo hapa jokes.
Hakuna venye unaweza toka huku saa hizi. Okay, time ya kutoka huku itafika na kila mtu atatoka na aende kwake, lakini saa hizi huwezi toka.
Nakaa nakaa ni jokes hata mimi. Nikuonyesha si joke nini nini ingejachukua.
Sasa nikuulize, zile plans zote tuko nazo za kushoot kila siku utakuwa unazifanya?
Si nitakuwa nakuja nini uelewi sitakuwa nakuja.
Utakuwa unatumia fare kila siku kuja ushoot huku?
Kwani unatafuta pesa ya nini? Kwa nafaa hiyo teddy bear yangu hapa.
Hakuna kitu unabeba na hakuna mahali unaenda.
Hadi nimeparking.
Hiyo chukui. Na hakuna kitu unabeba. Maana lakini cheki yuko serious walai. Hakuna, huwezi enda saa hizi.
Hebu nisaidie teddy bear man, na toa hiyo kofia unisaidie teddy bear.
Huwezi enda saa hizi. Hakuna, sikupatii. Sikupatii. Wewe nisikize kwanza. Sasa hizi ati unataka kutoka hapo uende ukaishi na mtu.
Si ndio? Na kwa nini kubwa hapo?
Sasa kwani nini mbaya na huku? Nini imechange huku?
Uelewi bro, I'm in love bro, I'm in love.
Kwani kila mtu anaweza kuwa in love, hadi mimi naweza kuwa niko in love.
Lakini sasa
Ndio, kwani wewe ndio kwanza kupendana?
wewe jua uko in love saa hizi huwezi ni get, unaona?
Wewe unajua jinsi uko in love saa hizi.
Sasa sijui basi love yako haijafikia ya yangu.
Si mambo na kufikia hiyo, kwani wewe ndio kwanza kupendana tunataka kwenda kuishi na mwenye unapenda msee.
Love yako haijafikia yangu. So
Lakini cheki, tulia man, tulia.
hizi vitu zingine naacha tu ni chafu, nitakujia. Hata nibebe tu hii moja safi.
Hakuna, nakwambia tulia. Acha kukimbilia mambo man. Sio ya kwanza kupendana. Na wewe mtu hadi unaweza enda kuishi. Acha nikwambie, unaona kwanza hii age yenye tuko, ukienda kuishi na mtu mnazoeana, mnazoeana upate hadi mmeachana. Hata ile ungeishi huku maybe bado.
Hatuwezi achana. Wewe unataka hatuwezi achana hadi nifanye aje? Hatuwezi achana.
Aha.
Hatuwezi.
Huo ndiye miaka wa kwanza?
Hatuwezi bro. I have a strong feeling bro, she's the one.
Una teddy bear man.
Teddy bear tusibishanie by the way.
Tulia. Tulia. Kuna kitu unachukua hapa. Mimi nakwambia acha ujinga.
Ndio
Unakubali mapenzi drive akili yako.
unajifanyanga sana bana.
Si kujifanya, mimi nakwambia ukweli msee. Sana unadhani tijue ndo mkubwa.
Sawa. Uje itoka kwenda kuishi na manzi yako wiki mzima ukaniacha.
Sisi ilikuwa kitambo. Hiyo ilikuwa kitambo na hiyo time tulikuwa shule tulikuwa nafanya kazi. Sasa tunafanya kazi.
So yako iko sawa, yangu ndio wrong.
Hiyo time tulikuwa idle, sasa tuko idle. Sasa tuko na kazi nafaa kufanya.
Na sijasema, nimesema nitakuwa nakuja.
Hiyo time tulikuwa lipiwa rent, si ndio? Hiyo time tulikuwa buy chakula, si ndio? Sasa hizi tunajifanyia hizo vitu zote. Wewe ukienda huko sasa mimi nitabaki hapa hivi nikishughulikia hiyo peke yangu.
Hebu chukua hiyo stuff na inachafuka. Hiyo teddy bear yangu inachafuka.
Lakini hakuna mahali unaenda nayo. Hakuna mahali unaenda nayo. Hakuna mahali unaenda.
Sasa ndaendaje bila nani alinibaia bwana, nitamwambia nimeacha wapi.
Si uendi? Huwezi enda aje? Man sasa kwani ilikuwa ifike hapa man?
Na nipe chaja moja ya iPhone.
Hakuna kitu unabeba.
Chaja moja ya iPhone lazima nibebe.
Hakuna kitu unabeba huko.
Mimi nimebakisha.
Lakini uko serious, ndio?
Niko serious bro, unaona kana joke buda.
Sasa nadhani hadi huyo msichana atakuwa anakuona aje.
Si ni yeye ameniambia tuende tukae na yeye.
Unajua kujua akili za wasichana wewe. Msichana akilipa rent atakuwa anakaa yeye ndio the head of the house. Kwani hujaishi na wasichana ukajua venye wanakuanga msee?
Tukane ai zi bro, mi hapana.
Wewe utaenda hapo hivyo ukange kafukusui msee.
Mi bora nampenda.
Si ukae hapo maintain respect yako kama mwanaume.
Mi bora nampenda. Bora nampenda.
The moment mwanamke dem anaona tena amekuweka hapo kwa nyumba yake na ati ndo alipa rent, atakuwa anakubeba ufala.
Bora nampenda bro. Ah, zi, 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 zi.
Ai manu.
Na hizo maadvice zako unaweza jiwekea jo.
Si mambo na mada. Mimi sikwambia ati nijisaidie. Mimi nakwambia tusaidie brand yetu. Masaa hizi ni gani hadi?
Iko na siwezi kuachia anga. Hadi ufanye nini siwezi kuachia bro. Hii siwezi kuachia anga hadi ufanye aje. Na siwezi kuachia.
Hebu kuwa serious na maisha yako. Eh?
Niko serious bro. Nitakuwa naamka asubuhi na kuja huku job. Huku sasa nikaa ni job sasa.
Sikia, acha nikwambie. Unaona ingekuwa ati ni nyumba yako mtu anakuja kuishi na wewe, hiyo ni kitu kingine. Lakini huwezi niambia unatoka hapa twende ukaishi kwa msichana.
Sikia, hata nikwambie. Huko
Alafu ile time yenye tunahitaji kuwa pamoja sana na to shoot to generate ideas. Eh?
ni kwa kuishi. Huku ni job. So mimi nitakuwa naamka huko na kuja job daily.
So huku kwenye kulikuwa home sasa kuna yuko kukweli.
Huku ni job bro, huku ni job daily asubuhi 8 am.
Mimi sitaki kujua kama ni daily. Mimi sitaki kujua kama ni daily, lakini hakuna venye naweza enda kuishi huko.
Niko hapa 8 am, 8 am, 8 am. Ah, itabidi man.
Hiyo time itafika lakini bado haijafika man.
Itabidi. Hadi ukitaka unaweza ita girlfriend yako mkae na yeye.
Simuiti na stake. Juu saizi si masaa ya kufocus na mapenzi, saizi ni masaa ya kufocus na kazi.
Unataka kulia.
Si ati nataka kulia, mimi nakwambia ukweli. Unajifanya ngati hapa ati juu wewe ndo mkubwa na unajua kila kitu.
Mi bro, I know what I'm doing bro. Trust me on this. I know what I'm doing.
Hakuna kutrust. Wewe fikiria maisha yako man. Sana dreams, dreams, dreams unataka kuachieve.
Ile
Achieve ukishingi huko.
ningejitayarisha before ufike juu usinge siku najua utaniletea hizi maufala.
Ayo sikia kuna mahali unaenda. Hizi nguo toa.
Mimi nimeacha wewe cheki.
Toa, hakuna mahali unaenda.
Buda. Tusibishane walai.
Hakuna mahali unaenda.
Tutakosana.
Hakuna mahali unaenda.
Tutakosana.
Hakuna mahali unaenda. Hizi zile kitambo tulikuwa nipigana. Hakuna kitu unaweza nifanyia. Utanifanyia kitu? Utanifanyia nini? Hakuna mahali unaenda.
Jaribu kuguza hizi nguo zangu tena walai.
Utafanya? Utafanya nini?
Sawa.
Utafanya nini? Mimi sasa sema hakuna mahali unaenda. Na hadi ikizidi naweza pigia madhi umwambie umuelezee kitu unaniambia. Ai, ya
Hii huwezi beba.
leo nimebuy juzi nataka kwenda nayo. Kule kia kuna mahali unaenda bado. Kuna kitu hiyo huwezi paka. Nipigie mama mwambie hizo tunasema.
Sawa, mama anaingilia wapi kwa hii story?
Ah, nipigie mama mwambie kitu tunasema.
Mama anaingilia wapi kwa hii story? Sisi ni watoto saa hizi.
Zi, lakini sasa tunaishi pamoja. So kama unatoka nafaa kujua unatoka.
Ni analipa rent.
Zi, lakini in case utoke uende huko kitu iko happen, nani ataulizwa?
Bas. Hakuna kitu ananihapenia.
Nani ataulizwa?
Hakuna kitu ananihapenia.
Si mimi nitaulizwa ulienda nikiwa wapi?
Kitu ananihapenia ndio ninaishi poa, napikiwa, nafanywa massage, napewa kila kitu yenye nadai.
Mimi nakuuliza, utoke huko uende ukaishi huko kitu mbaya iko happen. Nani ataulizwa? Si mimi ndo nitaulizwa.
Hakuna kitu mbaya inanihapenia. Vitu zinanihapenia ni vitu mzuri mzuri peke yake, hakuna kitu mbaya inanihapenia buda. Kisa juu wewe unisupport.
Hiyo hakuna mahali unaenda. Hizi nguo atatoa.
Unachapa hivi kuna bro, tutakosana, achana na hizi nguo zangu, tutakosana. Tutakosana cha ujinga.
Toka hapa. Unataka kunipiga sasa?
Nataka nirudishe hizi nguo zangu. Ukijaribu kutoa tena walai.
Unataka kunipiga?
Ukijaribu kutoa hizi nguo tena walai.
Utanipiga?
Juu nimekutaza kuishi na msichana. Unataka kunipiga juu ya dem msee?
Yaani rudisha hizi nguo. Ujaribu kutoa tena hapa walai.
Unataka kunipiga juu ya dem?
Piga nami nitakupiga, mimi sijali. Ala. Wow. Wow.
Ujaribu kuuza hizi nguo tena walai.
Nifunge bag yangu nitoke. Sitaki hizi bad energy. Mimi nataka tu positive vibes, good vibes only.
Siko unajisikiza venye unaongea wewe.
Mbaya sana. Unajua kama nasema, I know what I'm saying, bro. I know what I'm doing. Mimi ni grown up.
Acha ujinga, nitakupiga
Na nguo zangu walai, sawa?
Kumbe hakuna mahali unaenda, unataka kunipiga juu ya msichana?
Ule nitakupiga.
Unataka kunipiga? Unataka kunipiga?
Ni prank lakini haikupiga.
Prank gani sasa?
Ni prank. Wewe unachukulia vitu serious. Mimi natoka niende wapi saa hizi?
Hizi ni gani man? Hii ni ufala gani unanifanyia man?
Ah, bana unataka nitoke niende bana niishi na manzi yangu bana. Na kamera pale juu.
Ah, huwezi kuwa ni record man, huwezi kuwa ni record. Sasa watu watadhania kusimpia ati usitoke huku. Wewe niko na haja na wewe. Mimi niko na haja na wewe tunafanya kazi. Kama ni kwenda kwenda
I told you nitakupata tena guys. Niliwaambia tutamshika, ndio huyo tumemshika.
Sasa ulikuwa unataka hadi kunipiga man.
Amesema nisitoke, eh?
Sasa ulikuwa unataka hadi kunipiga.
Wewe mbona ulikuwa unataka tupigane?
Sisi wanataka tupigane, nilikuwa nakataza kukunja nguo.
So guys, that was my prank. Imekuwa successful manzi, mbona dai nitoke jo. So itabidi tu nimekaa.
Kuna mahali unaenda mzee.
Tuendelee kuwapigia content each and every day.
Tafuta pesa, tafuta pesa ujiweze kujilipia rent, usiende kuishi na mtu.
Tutafute pesa, siendi pahali, sawa?
Hiyo mfala ya kunirekodi.
So next time kae rada. This is my second prank na zingine zinakuja, zingine zinakuja, zingine mbaya.
Sikubali tena.
Yeah? See you guys next time. Share with your friends, subscribe. Yeah, tunawapenda sana. Mwah.